Kwanza nashukuru na sisi tumekuwa tunaona kwenye vyombo vya kimataifa huko kwa hizi siku mbili, lakini vile vile leo nimeona imetrend sana katika vyombo vyetu vya hapa nchini. Kwanza nianze kwa kutoa ufafanuzi kwamba Shirikisho la Mpira wa Miguu Barani Afrika CAF mwaka 2017 lilipitisha dola 100,000 kwa ajili ya kusaidia wanachama wake kwa ajili ya shughuli za maendeleo, na wao walitoa sekula ambayo ilikuwa ina mgawanyo wa jinsi ya matumizi ya hizo fedha kwamba dola 50,000 kwa ajili ya masuala ya youth na dola 30,000 zisaidie shughuli za A team pale inapokwenda safiri, kwa maana ya senior team za nchi mbalimbali barani Afrika, na dola 20,000 ni kwa ajili ya kumsaidia rais wa shirikisho la mpira wa miguu kwenye nchi husika kuweza kufanya shughuli zake kama rais, ikiwa ni sehemu ya kutimiza majukumu yake. Hiyo ilikuwa ni mwaka 2017. Sasa ndugu Wallace Karia, ikumbuke aliingia madarakani mwezi wa 8 mwaka 2017, na fedha za kwanza kwa maana ya dola 100,000 ambazo ni support kutoka CAF sisi tulizipokea tarehe 16 mwezi wa 5 mwaka 2018, na tulipokea dola 99,920. Kilichopungua ilikuwa ni kama charges mbalimbali za benki ambazo zilikuwa zimekatwa. Kwa hizo ndo fedha ambazo tulizipokea, na tulizipokea hizo fedha Rais Wallace Karia yeye alichokifanya ni kuturuhusu tutumie dola 20,000 ambazo ni sehemu ya kumsaidia kutimiza wajibu wake ili kutatua changamoto mbalimbali ambazo zilikuwa zinatukabili TFF kwa maana ya uongozi wake toka uchukue nafasi. Kwa sababu ikumbuke kwamba wakati Wallace Karia anaingia madarakani TFF ilikuwa haipati fedha kutoka FIFA, kwa hiyo ilikuwa ina changamoto nyingi za fedha. Kwa hiyo yeye kwa sababu alitanguliza mbele maslahi ya taasisi, basi hizo dola 20,000 alisema kwamba tuzitumie kwenye shughuli zetu mbalimbali, tulilipia mishahara na mambo mengineyo. Na toka kipindi hicho ni kwamba hatujapata fedha kwa ajili ya mwaka 2019, na nimekuwa nina mawasiliano na CAF, wanasema zipo kwenye process, naamini ndani ya wiki mbili tatu zijazo tutapata hilo gawio tena la dola 100,000 kutoka CAF. Na wakati wote fedha hizo zimekuwa zinaingia moja kwa moja kwenye akaunti ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Kwa hiyo hakuna wakati wote ule ndugu Wallace Karia kama rais wa TFF amewahi kuingiziwa dola 20,000 ikiwa sehemu ya mgao wa dola 100,000 kutoka CAF. Kwa hiyo kwa maana yanayoongewa ni yana nia ya kumchafua rais wa TFF ndugu Wallace Karia, kwa sababu hakuna jambo la namna hiyo kuweza kupokea fedha za namna hiyo. Lakini ikumbukwe kwamba wamekuwa wanazungumzia kwenye hizo allegation kama sehemu ya rushwa. Ndugu Hamadi ambaye ni rais wa CAF alichaguliwa tarehe 16 mwezi wa 3 2017, na ndugu Wallace Karia yeye aliingia madarakani mwezi wa 8 mwaka 2017. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba hakuna mahusiano yote ambayo yanazungumzwa kama rushwa kwenye jambo hilo. Lakini tukienda mbele zaidi ambacho ninataka kukizungumzia kwenye hili jambo kwa ujumla, mimi ndio accounting officer wa TFF kwa maana ya mtendaji mkuu. Kwa hiyo fedha zote ambazo zinaingia kwenye taasisi na kutoka kwenye taasisi mimi lazima niwe najua. Kwa hiyo niseme tu, niwaambie Watanzania kwamba hakuna kipindi ambacho TFF imepokea fedha pungufu kutoka CAF kwenye mgao wake kwa maana ya dola 80,000. Wakati wote ambao tumekuwepo tumepata mgao mara moja, na mgao wenyewe ulikuja kamili kwenye akaunti yetu na umeingia tarehe 16 mwezi wa 5, kwa maana hizo dola 100,000 ambazo tunazipata. Kwa hiyo habari zote ambazo zinaendelea zenye lengo la kumchafua rais wa TFF ndugu Wallace Karia, tunawaambia ambao wanazisambaza wahakikishe kwamba walitumii jina la rais vibaya, kwa sababu tutachukua hatua za kisheria dhidi yao. Na kwa maana ya Watanzania tunapaswa wakati tunapata taarifa za namna hii, basi ni vyema tukapata ufafanuzi kabla ya kuanza kuzisambaza hili jambo. Hata kwenye allegation ambayo mimi nimeiona kwenye mitandao ya kimataifa imetaja ni Tanzania FA President, lakini haikutaja jina la huyo rais wa shirikisho la mpira wa miguu wa Tanzania. Kwa hiyo hakuna sehemu yote ile wamelitaja jina la ndugu Wallace Karia kwenye hiyo allegation, lakini kwa mshangao mkubwa vyombo vya habari ya Tanzania leo vimetaja jina lake ambalo halijawahi kutajwa sehemu yote. Hata kwenye hiyo allegation inayozungumzwa halikutaja jina, imetajwa tu kwamba ni rais wa FA wa Tanzania na haikutaja ni wa muda gani. Bahati nzuri mimi naongea hapa nikiwa nina furaha kwamba sehemu ya mjumbe wa kamati ya utendaji wa CAF alikuwepo kwenye kikao ni ndugu Leodegar Chinga Tenga, yeye ni Mtanzania. Wakati wanapitisha matumizi ya dola 100,000 mwaka 2017, yeye alikuwa ni sehemu Ya wajumbe wa kamati ya utendaji waliopitisha. Kwa hiyo maana yake yeye ni shahidi mzuri wa jambo hili, na kwa sababu yuko nchini, wanahabari mnaweza mkatumia fursa hiyo kumpigia simu na kupata ufafanuzi, na yeye anaweza akaeleza vizuri kwamba kwa nini walipitisha matumizi ya dola 100,000. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi tuna bahati kwamba miongoni waliolipitisha ni Mtanzania mwenzetu yuko hapa. Sasa kwa ndugu zangu waandishi wa habari ambao tumekuwa tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa, ni muhimu kwamba hizi habari ambazo mmekuwa mnazisambaza ni habari ambazo ni za uongo na zenye nia kumchafulia jina rais wa TFF, kwa maana ya hajawahi kupokea hizo dola 20,000. Kwa hiyo tunasema taarifa ambayo mimi nimeitoa sasa hivi ndio taarifa rasmi ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na ndio ukweli halisi. Kwa hiyo ni vema mkausema ukweli ambao ndio nimeutolea ufafanuzi.